Hello, hello my beautiful people. Leo kama kawa, kama uja subscribe, welcome to my channel. Unaweza subscribe hapo utupatie support yako hapo through subscription yako tufike 2000 subscribers. This is Bosco Family, my official YouTube channel. My official YouTube channel, The Bosco Family. Hizo zingine sijui nani alicreate. This is my official channel, The Bosco Family. Hizo zingine mtu alijaribu kuhack nikaacha huko, so waezi. So niko na channel mbili. Bosco Updates iko na 2000 subscribers, then kuna this official one and tunaelekea 2000 subscribers and above. So keep kusubscribe, kucomment, kulike, kushare, watu wapate story. So to subscribe. That's my prayer, to subscribe. Kama unawatch video, please just subscribe. Nipe tu sub yako tu moja hapo na nitashukuru. And today we come with good news. Nimeenda huko kwa Jonte, malio mama alikuwa amemsunda, amemweka. Kumsunda ni kumweka. Unajua shengi na kuanga chini ya maji ati kumsunda. Hiyo ni kumweka. Mtu akikuweka ni kukusunda, but haijakuwa poa. Mmekuwa mkitufollow, mmekuwa mkitukomentia, mkituambia tufanye nini nini na nini. So mimi nimekaa na Jonte huku huku penye natulianga na kanga. Huku kwetu hata dustbin hakuna, huku kwetu ni matakataka tupu. Unaona hapo? Yeah, so ni kung'ang'ana tu. Ni kung'ang'ana huku ndo nakaa venye siwezi onyesha kabisa, but nimekaa na Jonte huku. So from hapa sijui itakuwaje juu mwenye nakaa naye ni watchman, anakuanga watchman na yeye pia alisema nisiwe leta mtu huku, na mimi nimekuja na Jonte. Hatujui itakuwaje akirudi, but juu ni jioni, mi sijui itakuwaje, but Jonte is out of that house. Wenye walikuwa wanasema hey, Jonte akitoka tutamsupport hivi hivi na hivi, Jonte is out. Namba yangu inakuanga tu hapo chini, ya kusupport inakuanga hapo chini. We never forget to put my number. Sijawahi sahau kuweka namba yangu hapa chini.
Wewe ongea tu hapo na mimi bado niko na stress zangu.
Eh? Sasa vitu zitakuwa sawa bro, sasa tulie tu alafu tujue venye vitu zitadu. Hatuwezi jua, at least uko nje ya nyumba sasa uko safe. I believe uko safe. Na hapo ukikuja ni kuomba. Si hapo umejaribu kuomba imeweza.
Last time ukinichukua ulinipata wapi ukiamka?
Haina shida, tutaona kama asubuhi tutakupata hapa na tutakupata hapa in the name of Jesus. Tutakupata hapa in the name of Jesus. So si tutulie. Tutakupata tu hapa. Hakuna mahali Jonte anaenda. So either from here we search where we'll go. If anything it happened, kama mama ni mchawi ni mbaya hivyo, kata tu acha tuue tu. Juu haina haja tuache brother yetu hapa na hana anywhere to go to and nowhere to run to. That is not brotherhood. Wenye wanaambia oh Bosco achana Jonte, masichana zitakufuata. Usikuja kuniambia hivyo kwa inbox yangu ati Bosco achana akina Jonte, sijui shida zitanifuata. Okay, zinifuati, but kama nilitumia njia yangu na nika si sema ni kwa uwezo wangu, kwa uwezo wenyu na ni kwa uwezo wa Mungu tuko safe, si ndio? But at least ungewasalimia kidogo, at least wajue venye uko. Waambie kitu nadai, waambie yani huwezi jua nani ana watch.
Sasa nitawaambia nini?
Wewe shika hivi.
Ah, nitawaambia nini?
Ah, shika tu hivi wasalimie basi. Kuwa kama mwanaume sasa, kuwa strong. Najua hizi vitu si rahisi at least. Yeah. Hizi ndo nguo ametoka nazo huko.
Sasa hizo nguo mbili nitasurvive nazo.
Hizi ndo nguo mbili ametoka nazo.
Na hata ni nguo nimetoka nazo huko of which mi bado nahofia.
Hii ni t-shirt na hii ni jeans. So ni nguo mbili. Hatuwezi jua iko aje.
Hizo nguo mi hata sitaki maneno yote, sitaki maneno yote kuhusiana na ile nyumba mimi. Mi hata hizo nguo ikibidi nitatupa.
Oh, hizi ni zenye ulikuwa nazo ama zenye ulinunua majuzi hapa? So unasema hizi ulibuy juzi. If uliingia nazo hapo na hukuwahi zivaa na hukuziona, sina maanisha uko safe juu bado ziko kwa karatasi. So ni wewe upate nguo zingine. Uongeze kwa hizi. Kwani
Nimetoka. Hello fam.
ongea tu kama mwanaume.
Nimegundua nyinyi ndio familia yangu sahi. At least mmenisaidia, mmenisupport.
Acha kulia lia.
Wewe si unyamaze niongee. Mmenisaidia, mmenisupport. Nimemanage kutoka huko ndani. Asanteni sana kwa maombi zenu.
Sijui vile kutaenda, lakini I pray, I really pray. Kwanza leo nakesha nikiomba.
Kesha.
Leo silali. Wewe kama hutaki kukesha na mimi ni shauri yako.
Kesha ukiomba. Inafaa tukeshe tukiomba, lakini
Leo nakesha nikiomba. Bosco alinitoa huko. Niliamka nikajipata kwa ile nyumba.
mimi hadi nilishindwa ulienda wapi? Au kurudi peke yako Jonte?
Sasa mi unasikia nikisema niliamka nikajipata kwa hiyo nyumba, unaniambia nirudi peke yangu.
But mimi
But leo mi niko na imani. Kuna kitu inaniambia niko na imani, things are changing. Things are changing. Na huko sirudi. Mi naye nimechoka. Nimechoka kuteswa, nimechoka kudhulumiwa, nimechoka hiyo maisha ngumu bwana. Mi sijui ni nini hii dunia inapatia watu. Lazima tu mtu apitie machungu.
ni lazima. Huu kuona zangu venye zilikuwa uchungu hapa mpaka na kiwa makendele first ulikuwa witness. Na kwamba kila mtu anakuwa season yake ya kupitia machungu. Hata mwenye ana watch kuna season yake ya machungu. Kuna watu before hajapata hizo kazi wanafanya huko nje walipitia machungu sana Jonte. Na hao tu ndio bado tu watakusaidia ama watakusupport na huko mbele ni
Alafu sasa
nita move poa sana.
wewe joke tu na mimi hapa.
Sasa tumenisalimia mimi kwa dhani ni salamu mpaka nakwambia poa sana.
Sasa hii ni sijui hata wewe tunalala wapi leo?
Sikao jamaa tarudi sitajisunda tu hapo ndani.
Akirudi tutakula nini leo?
Sasa kirudi sitatembea tu kwani asubuhi ni hours ngapi kutoka saa hii?
Tutakula nini? So utatembea hadi asubuhi.
Tunatembea tu unafika mahali tunakaa tuna relax tena unatembea unakaa tuna relax tena unatembea.
Alafu hiyo asubuhi ikishafika utatembea tena mchana yote. Unajua wewe uko serious wewe.
Sasa lazima utaambia watu shida zako kwa TV. Kwa online. Kwa watu furaha yao ni kuchekelea ama nadhani ni uongo.
Nataka kunichekelea nichekelee, vitu hurudiana. Vitu hurudiana.
Kuna watu furaha yao ni kuchekelea watu na kusema waoneni.
Mtu atakucheka acheke yake yote.
Oh, wanalia.
Oh, mimi ndo nimekaliwa na mwanamke. Oh, mimi ndo.
Ah, sasa hujakaliwa. Sasa umesimama kinduku, wito aje? Hivyo.
Nisimama naona kitu ya kusimamia. Sina pesa, sina kitu yoyote.
Ndio hii kunywa maji.
Sina nyumba, sitaki maji.
By maji imetuserve, tumekunywa kunywa. Ilikuwa afya. Tropical carrot. Ni 8 bob. Wacha tusishikwe na wenye kampuni. Mbona mnakunywa juisi zetu kwa on air? Cheka, hiyo ni jokes.
Kichwa inaniuma, mi hata nasikia kulala, mi nataka kulala.
Hujapata hiyo joke? Sasa utalala on air. So ngoja at least tumalize tujue. Anyway, guys, tunapanga kwenda tenda live siku moja.
Nimeenda kwa Kolo, Kolo yeye alifunga simu akaenda pe ameenda, amefunga pia mlango ameenda pe ameenda. Sasa tutaenda wapi?
We. Mi usiniambie hizo story za kwenda hizo za kuonana na mashetani huko.
Mi nasema pali pa kulala, bado unafikiria mashetani.
Wewe kama unaenda enda peke yako. Oh.
Mi natafuta pali pa kulala. Kitu ya kukula utakula nini?
Sasa ukienda huko kwa kina Kolo, unajua kina Kolo napambana na mashetani huko, alafu zikuje tena zikushike.
Mi siendi kwa penye Kolo hako, mi naenda kwa nyumba ya Kolo kulala.
Na kwani yeye atalala wapi akirudi? Akirudi na hizo shetani aeke kwa nyumba.
Si for the time being kabla hajarudi.
Hapana, saa hii tujaribu bidii tu.
Sasa unataka kusema Kolo atanifukuza kwa nyumba yake?
Haiwezi kufukuza, haiwezi kufukuza. But wewe iko venye unakuangalia saa zingine unaweza fanya hizo vitu zikuataka. Unajua mtu mmoja hawezi ombea watu wawili, kule hawezi jiombea na anakuombea bado behave.
Vitu gani? Vitu gani ziniataka?
Wewe sunge kwanza maid yangu ni moja. Inafuata uende church. Wacha utafute do uende church uishi huko. Juu bado hizi vitu hatuko sure kama zimekuacha. Hata kama tuko kwa nyumba tujui kama zimekuacha. Ile siku tuliomba kabisa baku umesema huyo odem tangu ende job hajarudi, si ndio? Tumetoka. So wewe tunaenda church. Unaenda church, mimi nataka kufanya vitu zenye naweza do.
Kwani hiyo church nitakuwa nakula holy water?
Sasa utakula holy water aje? Holy water ni ya kukunywa, hata si ya kukunywa, ni ya kuspray ya shetani. Obvious kuna tu hatuwezi jua kama ni kwenda church basi tutaenda basi.
Ongea tu hapo.
Sasa nafaa niongee wapi na hapa ninafaa kuongea.
Sahii sina kitu yoyote. Sina hata simu inaweza communicate na mtu.
Ona, mtu mwenye ako na simu mbili ama simu moja asaidie mtu.
Sina hata ID.
Mwenye ako na ID, hapana. Mtu hawezi kuwa na ID mbili hadi akusaidia na moja. Mwenye ako na simu mbili asaidiwe na moja, hata kama ni ile ya kadude. Ni so tano. Mtu atakubaia. So God akubless.
Uchumi ya saa hii ushaona kaduda ya sotana.
Ila kufinya finya ile button, no, ni sijui ni dawa ama ni so tano. Please guys, kama unamfeel unataka kumsupport, namba inakuanga hapa chini.
Mi hata nimechoka, mi hata sijui.
So you make sure umesubscribe kwa hii channel.
Wewe unajoka hapa hatujui tunaenda kulala wapi.
Ona, wachana na maneno za kulala, Mungu atapanga. Nini wewe? Kuwa positive once in a lifetime.
Sawa, sawa.
More than nini mimi ni keep safe, si ni hiyo positivity. Si kuogopa ogopa tu ovyo. Ukiogopa shetani anakuattack.
Mi siogopi. Wewe unajua difference ya kuogopa na kuhofia?
Yes, kuogopa ni kuhofia.
Mambo wewe.
Lakini at least uko nje. Bye bye. At least hayo uoshi vyombo, at least hayo unakaa hapa ni kama una nini. Wacha kujishika hivyo kama babu na mwamba.
Niambie tumetoka.
Unashikaje kama mtu wa government? Ndio uoshe uso, shika.
Mimi hadi unanishangaza.
Ndio uoshe uso, uko na nini nyumba ya spider.
Wacha hii nyumba ya Spider iko hapa, Spider itakuishi, at least hiyo Spider iko na pahali pa kuishi.
Sasa wewe unajitofautisha na spider.
Achana mimi bwana, wewe.
At least uko nje, wewe acha tu. So guys, kama unaweza msupport, msupport ana simu and anything. Na mangu na hapa chini, mnaweza mpea hadi kitu ya kukula, mnaweza send, si pia hatukatangi baraka. Na Mungu atakubariki. So kama una watch video umefika hadi hapa, yeah, wewe wacha niongee. Uko watch video nimefika hadi hapa mwisho, please subscribe, comment, like, share. Tufike 2000 subscribers na ukuwe part of the Bosco family. I love you guys so much.
Sasa tukiangalia hapa hatuwezi pata mtu aliacha leftover akatupa kibahati mbaya.
Wapi? Hebu anga, lakini sasa hiyo huwezi angalia sana, tuko kamera. Hebu.